Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea siku ya leo kwa michezo kadha wa kadha kupigwa, lakini kikubwa kilichojiri ni Dar es Salaam Young Africans kuandika ama kuzindua ule mtandao wa 5G pale katika uwanja wa mkoani Shinyanga mara baada ya kuitandika Mwadui FC kwa idadi ya mabao 5-0. Tutizame matukio muhimu na makubwa yaliyoweza kujiri katika mchezo wa leo baina ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakialikwa na Mwadui FC. Tukianza kutizama kikosi cha Yanga, golini kama kawaida alikuwa Metacha Boniface Mnata, upande wa kulia Kibwana Shomari mzee wa kumwaga maji, Yasin Mustafa upande wa kushoto, Lamine Moro kama captain pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wakitengeneza ule ukuta wa Berlin katika safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mukoko Tonombe Serge Tuisila Kisinda, Faisal Salum wao wakicheza katika eneo la kati, wakati Deus Kaseke, Yacouba Sogne pamoja na Michael Sarpong wao wakicheza eneo la ushambuliaji ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Wakati kwenye nyota wa akiba alikuwemo Farouk Shikalo, Paul Godfrey Boxer, Said Juma Makapu, Zawadi Mauya, Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima, Farid Musa sambamba na Ditram Nchimbi ama Duma. Hichi ni kikosi cha Yanga ambacho kilianza katika mchezo wa leo, na Deus Kaseke ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kuandika bao katika kipindi cha kwanza, dakika za mapema tu akaweza kuwainua wananchi, na hii ni baada ya pasi mujarab kutoka kwa Yacouba Sogne, alafu kisha dakika kadhaa zilizofuata Yacouba akaweza kuiandikia Yanga bao la pili na kuwapeleka half time Yanga wakiwa wanaongoza kwa idadi ya mabao 2-0. Kwa hivyo mpaka kipindi cha kwanza kikamalizika Yanga wakiwa wanaongoza mabao 2-0, lakini kipindi cha pili ndicho kimekuja na mvua na kufanya idadi ya mabao 5 iweze kutimia, kwani Yacouba Sogne aliweza kufunga tena bao lake la pili katika mchezo. Lakini sambamba na hayo Tuisila Kisinda Rosein naye akaweza kuingia kwenye kamba sambamba na kapteni Lamine Moro naye pia akaweza kufunga bao katika mchezo, ukiwa ni msumari wa mwisho katika jeneza la Mwadui FC katika mchezo wa leo. So far hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalijiri kwa upande wa scoreboard na kikosi ambacho kimeanza, lakini tukitizama tactically ushindi wa kwanza mkubwa tena Yanga ambao wameweza kuupata ugenini, na bila shaka pointi hizi tatu za leo zinaweza kurembeshwa na ushindi wa mabao 5-0, na ni zawadi kubwa kwa wananchi kutokea pale mkoani Shinyanga. Lakini ukitizama kwa upande wa Cedric Kaze, tangu kwenye uchaguzi wa wachezaji, yani game plan yake katika mchezo wa leo ilionekana anakwenda kuufungua mchezo na kuiweka kwenye wakati mgumu safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Mwadui. Wakati kwa upande wa kocha wa Mwadui Khalid Adam alifanya kila kitu kwenye game plan yake kwa kuiheshimu Yanga, lakini ubora wa wachezaji wa Yanga uko katika daraja la juu sana kulinganisha na wachezaji wake. Kwa nini tunaweza kusema hivyo? Ubora wa wachezaji wa Yanga uliwashinda ule wa Mwadui. Mara zote Mwadui inapoanza na Halfan Mbaruku kama beki wa kati na Abbas Kapombe kucheza nafasi ya kiungo wa chini, approach yao huwa ni kukaba. Walikwenda hivyo kwa Yanga, lakini kasi na ubora wa Yanga ndio umeweza kuwahukumu klabu ya soka ya Mwadui. Lakini pia tutimtizame Yacouba Sogne ambaye siku ya leo amepiga bao 2 na kutoa assist 2. What a performance kwa Yacouba. Ni kweli kulikuwa na udhaifu kwenye safu ya ulinzi ya Mwadui, lakini unahitaji striker bora kuhukumu makosa yao. Kasi, nguvu na akili ya Yacouba ilikuwa sumu kwa mabeki wa Mwadui katika mchezo wa leo. Lakini pia Deus Kaseke, siku nyingine nzuri katika kazi. Moja katika vitu vya msingi sana Kaseke alivyoweza kuvimaster ni kucheza na movement za Sarpong pamoja na Yacouba kwenye eneo la mwisho, yani ile final third ya Mwadui. Si viungo wote wana energy ya kushambulia lile eneo kama Kaseke anavyofanya. Kwa upande wa Mwadui tena, Eric Nkosi na Masenga walichagua kucheza na miguu ya kina Feitoto na sio mpira. Presha ya mechi iliwachukua wakatoka mchezoni kwa asilimia fulani. Plani ya Mwadui ilivurugika mara baada ya wawili hawa kutoka mchezoni.
Ukitizama pia anachokipatia Luis Miquissone kwa mabeki ndio alichokipatia Kisinda kwa Mwadui katika mchezo wa leo. Mabeki wengi ni wavivu, hawapendi kukimbia. Option rahisi kwao ni kupiga viatu, ila Kisinda alipotangulia katika mchezo wa leo. Iko haja marefa wa kuwalinda wachezaji wa aina hii viwanjani ili kuweza kuepuka wao kuogopa kuonesha uwezo wao kwa ajili ya injury. Jambo lingine ambalo limeshuhudiwa ni yule kipa wa Mwadui Musa Mbisa anatakiwa kujifanyia tathmini binafsi juu ya kiwango chake. Standard yake inaporomoka sana, mbali na kuwa na makosa mengi yanayoigharimu timu, lakini kwa asilimia fulani shida ya safu ya ulinzi ya Mwadui iko pia kwa upande wake. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yameweza kujiri na jinsi ambavyo Mwadui wameweza kupokea kipigo mujarab, tunaweza kukiita hivyo, kutoka katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. So far ni ushindi wa kihistoria kwenye msimu huu, ushindi wa kuandika rekodi, Yanga wakiweza kuzifungua ngome za Mwadui kwa kushinda mabao hayo 5-0. Lakini pia tuangalie mtizamo wa mchambuzi maarufu wa soka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Shaffih Dauda, ambaye yeye naye amekuja na mtizamo wake mara baada ya Yanga kuweza kushinda mabao hayo. Dauda yeye ameweza kuandika, achana na soka safi la Dar es Salaam Young Africans walilopiga leo, achana na goli za kiufundi zilizofungwa leo hii, lakini anaomba tuweze kumpatia ruhusa ya kuweka rekodi sawa kama wadau hawatojali. Kwanza, mpaka sasa Yanga ni kati ya timu chache dunia nzima ambayo imecheza mechi zake bila kupoteza katika msimu huu ambao ni msimu wa 2020 2021. Pili, katika mechi 15 walizozicheza Yanga, Yacouba Sogne amehusika kwenye magoli 7 kati ya 22 walioyafunga Yanga mpaka sasa. Yeye amefunga magoli 3 na ameweza kuasisti 4. Tunaweza kusema kwa upande wa Yacouba gari limewaka. Tatu, Metacha Mnata mpaka sasa ndiyo kipa bora Tanzania. Kwa nini? Mechi 15 hajafungwa goli lolote katika mechi 10. Waingereza wanaita clean sheet katika michezo 10 kwa Metacha Boniface Mnata. Huyu ni golikipa bora kwa Tanzania hivi sasa. Mwisho kabisa, Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga, inawezekana ndiyo kocha mwenye furaha zaidi ya makocha wote Tanzania. Kwa nini? Timu yake inaongoza ligi kuu soka Tanzania bara, kipa wake ana clean sheet kama zote, na pia amepiga wapinzani wote ambao jirani mfupa ulimshinda kutafuna. Hayo ilikuwa ni maneno ya Shaffih Dauda akizungumzia takwimu hizi ambazo Yanga wameweza kuzi obtain katika mchezo wa leo. Mwisho tutizame msimamo, ambapo baada ya mchezo wa leo Yanga anaendelea kukaa kileleni mwa ligi akiwa amecheza michezo 15, amejikusanyia alama 37. Azam FC nafasi ya pili, michezo 14 alama 27. Simba Sports Club michezo 12 alama 26 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivi ndivyo jinsi msimamo ulivyo, lakini taarifa kutoka kwa madaktari wa Yanga ni kwamba Tuisila Kisinda Rosein ameweza kupata injury ama kuumia goti lake, na taarifa zaidi zitakujia kwa jinsi gani ambavyo amepata madhara katika mchezo huo. Nipe comment yako, unazungumziaje 5G ambayo Yanga wameitoa pale uwanja wa Mwadui Complex mkoani Shinyanga?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.